Kutubu, anaingia katika kiroho, anasema Mungu anihurumie, Mungu anihurumie, nilisharati na mama yake na pasteri. Utakana tena, utasharati, utakatala tena, utasema hapana, nasemea mama yangu bongo, na japo mama yako anaombea maile kanisa. Sasa uko na mama yako, uko na bibi yako, uko na watoto yako ndani ya ile kanisa, unamwambia mwenyewe sharati sema ulisharati na nani? Akisema binti yako, akisema bibi yako, utasirika, utasirika. Kila mtu amwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele. Na utatuambia zaidi ya ile, tupendane sana. Upendo mingi sana inafunika dhambi mingi. Mungu bariki watoto wako, wape upendo wa kweli, wape upendo ya zaidi kusudi waweze kupenda hata waadui zao. Juu sheria ya Mungu ni hivi, tushipitie sheria ya Mungu kusudi tuwe na upendo ya kweli. Na mipaka ya upendo, upendo ya Mungu haikwaje na mipaka ile ya agape.
Takurudia binti na anamsindikiza tena, anamsindikiza wakati wanafika ku nyumba ya Bwana,
Inasema hivyo, wale wenyewe wanatutendea mabaya, wale wenyewe wanatuchukia, wale wenyewe wanatulaani, anamrudisha tena. Mlishaliona, hawapendi achana. Ni kusema tangu saa 9 za mchana, mmoja anasindikiza mwingine, anamfikisha kwao kunyumba, wanazungumza kidogo, kisha mwingine anamrudisha tena, anamsindikiza, wanafika kwao kunyumba. Mwingine anamrudisha tena, anamsindikiza mpaka kunyumba, wanakuwa mwabile mpaka saa 2 za usiku. Wanaonekana, wanaonesha kama wanapendana sana, lakini yule upendo ya bibi na bwana haiko upendo wa Mungu. Banaita herose, ni upendo ya herose, haiko upendo wa Mungu, ni upendo ya herose. Upendo ya bibi na bwana. Kuna aina nne za upendo ambaye watu hawayue kuachanisha. Kuna aina nne za upendo, kuna aina nne. Upendo ya kwanza ni upendo ya faida. Mtu anakupenda kwa sababu utampatia kitu fulani au kwa sababu ulimupa kitu fulani, ndiye inatuma anakupenda. Mtu anakupenda juu mnachangia. Mtu anakupenda juu alikukopesha faranga. Mtu anakupenda juu alikupa kitu fulani. Ile upendo wanaita upendo ya faida. Katika lugha ya Kigiriki wanaita storge. Storge ni upendo ya faida. Kama mtu hayakupa kitu hakuna jinsi umpende. Kuna wenyewe waliumbwa vile, lakini Mungu hakuumba watu vile. Alituumba na upendo, lakini watu wakaachana na upendo. Lakini mtu mwenyewe anakuwa na upendo, shinde kuchumba ya maombi. Siku ya tatu chumba ya maombi, siku ya nne chumba ya maombi, siku ya tano chumba ya maombi, siku ya sita chumba ya maombi, na dimanche ukwe kuomba. Na utaona ishara yenyewe Mungu atatenda. Utakuwa unafika kunyumba ukutane Mungu alitia chakula. Utakuwa unafika kunyumba unakutana Mungu alitia chakula. Ni kweli? Kuna wenyewe wanaishi vile. Kuna wenyewe wanaishi vile. Ikajaa harufu ya mafuta ya marasi. Sasa Yuda yeye alikuwa anaweka mfuko ya mamitume. Akasirika sana. Akasema mnakuwa watu wabaya sana. Hii mafuta ni ya bei. Inanunua denari 300. Kuliko muujishe hii mafuta, mkamate zile pesa msaidie mamaskini. Sasa mnakamata mafuta yote ya bei mnaimwaga katika miguu ya Yesu. Mko wabaya sana. Sasa akabisema na Yesu yuko pale. Yesu akasema, Yuda, mimi nakuyua. Mimi nakuyua. Haupendaji wa maskini, unatudanganya. Unatudanganya, unafadhaika. Juu mafuta tungekuwekesha nayo. Unaiujisha, unatosha kidogo juu unaweka mfuko ya mamitume. Na kila wakati unatuwekea faranga, unaenda kusoko, unanunua kisha unasalia kidogo, una mchele na sombe. Siku nyingine tunakuta walimwanga bugali na maharagi, siku nyingine tunakutana walimwanga nani kauga ya mihindi na sombe, siku nyingine tunakutana walimwanga mifupa ya nyama na sombe, siku nyingine chakula mingi sana nyuma ya lupango. Kila magharibi wanamwangaga, kila magharibi wanamwanga, kila binayarana hivi.
Tunasema aba watu kweli habana huruma. Hii chakula yote wanamwanga kila asubuhi, wanamwanga kila magharibi, wanamwanga. Banaiwa kama dunia ina hela maskini na maskini hawataisha duniani. Hawawezi kuwa hata na huruma kidogo ya kuwasaidia wamasikini na chakula hii kuliko kuimwanga kila siku. Kuna watu maishi mwaya anasema mubasinizarau, ngoya nivale mzuri batu basinizarau. Anavara vya bei na harama ya bamwizi ni kuvaa. Jina la MPAZIBIREGO kutoka Humure. Tunataka soma katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro. Wenyewe waliweza leta mabiblia zao, tunasoma waraka wa kwanza wa Petro. Nye baimbaji hamuna mabiblia naona. Waraka wa kwanza wa Petro tunasoma sura 4 mstari wa 8 tu. Waraka wa kwanza wa Petro ni sura 4 mstari wa 8. Inasema hivi. Mlishafika pale? Mlishafika pale? Asante sana. Zaidi ya maneno yote, tunaanza soma sasa. Zaidi ya maneno yote, Biblia natumia hii ni ya Kiswahili ya Kongo. Zaidi ya maneno yote mupendane sana ninyi kwa ninyi katika maneno yote, kwa sababu mapendo yafunika dhambi nyingi. Bwana sifiwe. Kiswahili ya Zanzibar inasema namna gani? Kuna mwenye iko nayo ya Zanzibar?
Nasema hivi: zaidi ya yote,
Aha. Zaidi ya yote
iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
iwe na juhudi nyingi katika kupendana.
kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi.
Upendano husitiri wingi wa dhambi.
Amen.
Wakati wanasema upendo au mapendo inafunika dhambi mingi, inataka kusema nini? Tufanye dhambi kisha tufunike? Tufanye dhambi, kila mtu anafanya dhambi kwenye anapenda kisha unazifunika. Njoo vile inasema. Sasa wamesema hapa upendo inafunika dhambi nyingi, na tafsiri yake ni nini?